Viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS siku ya Jumapili waliondoa mara moja vikwazo vya kiuchumi na kifedha vilivyowekwa dhidi ya Mali. ECOWAS iliiwekea vikwazo Mali mwezi Januari kwa kuchelewesha mchakato wa kurejesha utawala wa kidemokrasia kufuatia mapinduzi ya kijeshi nchini humo. Jean Claude Kassi Brou, rais anayemaliza muda wake wa tume ya ECOWAS, amesema viongozi hao walikutana katika mkutano wa kawaida wa wakuu wa nchi na serikali katika mji mkuu wa Ghana, Accra, ambapo wameamua vikwazo viondolewe baada ya serikali ya mpito kutimiza masharti muhimu. Masharti hayo ni pamoja na kuja na ramani ya uchaguzi ili kurejesha utaratibu wa kikatiba. Kulingana na kalenda ya uchaguzi iliyozinduliwa na watawala wa kijeshi wa Mali wiki iliyopita, uchaguzi wa urais utafanyika Februari mwaka 2024. Uchaguzi utatanguliwa na kura ya maoni kuhusu katiba mpya mnamo Machi mwaka 2023, uchaguzi wa mitaa mnamo Juni mwaka 2023 na uchaguzi wa bunge kati ya Oktoba na Novemba mwaka 2023. Lakini mkutano huo uliamua kuendelea kusimamisha wanachama wa Mali katika ECOWAS hadi kurejeshwa kwa utawala wa kikatiba. Mbali na kuondolewa vikwazo hivyo, mipaka na Mali itafunguliwa tena na wanadiplomasia wa ECOWAS wanatazamiwa kurejea Bamako ili kushirikiana na viongozi wa jeshi. Mali ilikumbwa na mapinduzi mawili yaliyofuatana Agosti mwaka 2020 na Mei mwaka 2021. Hapo awali viongozi hao walimchagua rais wa Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo kuwa mwenyekiti mpya wa ECOWAS, akichukua nafasi ya rais wa Ghana Nana Akufo-Addo ambaye amehudumu kwa mihula miwili tangu mwaka 2020. Huko Amerika, mamia ya waandamanaji walimiminika mitaani mjini Akron, jimbo la Ohio nchini Marekani, baada ya kutolewa kwa mkanda wa video kutoka katika kamera wanazojifunga maafisa wa polisi kuonesha polisi wakimuua mtu mweusi ambaye hakuwa na silaha kwa kumfyatulia risasi kadhaa. Polisi wa Akron wametoa taarifa zaidi kuhusiana na mauaji hayo hapo Jumapili na kudai mtu huyo Jayland Walker mwenye umri wa miaka 25 hakutaka kushirikiana na maafisa wa polisi aliposimamishwa kwa kosa la barabarani. Polisi wanasema Walker alikuwa anawatoroka polisi kwa gari kisha akatoka katika gari lake na kuanza kukimbia kwa miguu, na mara polisi walipomkamata ndipo walipomfyatulia risasi wakidai alikuwa anawatishia maisha. Mwili wa Walker ulikuwa na karibu majeraha 60 ya risasi. Wakili wa familia ya Walker, Bobby Diselo, amesema ana wasiwasi mkubwa kuhusu tuhuma za polisi kuwa Walker aliwafyatulia risasi maafisa wa polisi wakati akiwa ndani ya gari lake, akiongeza kwamba hakuna sababu ya kuhalalisha kifo cha kikatili kilichomkumba. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.